Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli ya Imamu Mohamed Malina, leo nakuletea mada inasema tiba hii, dua hii ni tiba ya homa. Dua hii ni tiba ya homa. Hii ni mfululizo wa mada zetu ambazo tumeamua kuwafundisha watu waitumie Qur'ani kwa kile wanachokitaka, Qur'ani yoyote kwa kile wanachokitaka, ikiwa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo ndugu zangu, leo pia nafundisha dua ya tiba ya homa. Tiba ya homa. Homa ni maradhi ambayo yanamuathiri sana mwanadamu, katika maradhi sugu ambayo yako katika jamii yetu, hasa hususan huko Afrika, ni maradhi ambayo yamesumbua sana watu, lakini tiba yake ni Qur'ani. Qur'ani ni tiba ya homa vyovyote itakavyokuwa. Na wewe Muislamu ambaye una homa ambayo unaona kama imeshindikana, yani una homa ambayo haiishi kila siku, jaribu basi kuitumia Qur'ani. Achana na madaktari wako wamekisha kwambia kwamba una allergies, una nini nini, yani kwamba una kitu ambacho hakiwezi kuisha isipokuwa ima kwa kufanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ushauri mwingi, lakini bado tatizo uko nalo. Rudi kwenye Qur'ani, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuondoshea tatizo lako. Maradhi yoyote ambayo umeshaambiwa ni allergy. Kuna watu wanaitwa na allergy, mara mafua, mara nini, hayaponi. Rudini kwenye Qur'ani, Allah atakuponyeni. Hakuna kitu kinachoshindikana. Sisi tumekutana na watu wengi wa sampuli hii, maradhi haya. Mtu anakuambia mimi na mafua shekhe, mafua yaishi haya, ndio ugonjwa wangu mkubwa. Lakini unamwambia shika pua, tunasoma dua ya kufungua pua lako, wallahi lazima wanashangaa. Iko dua nitakuja nikufundisheni hiyo. Unafungua kabisa hiyo allergy ya mafua yanakwisha kabisa kwa hiyo Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo nakufundisha dua ya homa. Ukiwa na homa ya aina yoyote, fuata utaratibu ambao nakuelekeza hapa kwa mujibu wa wanachuoni. Amesema asomewe mgonjwa sura al-Fatiha. Mgonjwa asomewe sura al-Fatiha, sura al-Ikhlas, sura al-Falaq, sura an-Nas, sura Isra'i aya ya 82, sura al-Anbiya aya ya 69, sura al-An'am aya ya 13, sura al-Baqara aya ya 137, sura al-Anbiya aya ya 87 hadi 88. Narudia tena, mgonjwa anayesumbuliwa, mtu yote mwenye kusumbuliwa na homa vyovyote itakavyokuwa, homa sugu, homa ambayo unaona madaktari wameshindwa, wamekupa tu ushauri, ishi hivi, fanya hivi, so fuata utaratibu huu. Soma, mgonjwa asomewe sura al-Fatiha, au wewe mwenyewe soma sura al-Fatiha kama unaweza, sura al-Ikhlas, sura al-Falaq, sura an-Nas, sura Isra'i aya ya 82, sura al-Anbiya aya ya 69, sura al-An'am aya ya 13, sura al-Baqara aya ya 137, alafu sura al-Anbiya aya 87 hadi 88. Ukasoma maneno haya, ukasoma sura hizi na aya hizo ambazo mwanachuoni ukatuwekea katika kitabu chake, basi utapona homa. Na ingine anasema asomewe maji hasa ya mvua. Huyu mgonjwa asomewe maji hasa ya mvua, kisha mgonjwa anywe na kuoga sehemu iliyo tahara, yani sehemu ambayo ni safi kabisa ndio ogee maji yale. Wale ambao mnapewa maji ya dua, hiyo ni Qur'ani imesomewa katika maji hayo, jitahidi kuogea maji ambayo ni tahara, maji kwamba sehemu ambayo ni tahara, bi maana sehemu unaogea iwe ni tahara.
Kwa hiyo ukisoma sura hizi na aya hizi, wallahi lazimu homa itakwisha. Na wewe ima una kifungo cha wachawi, una khadimu siri katika mwili, tafuta matabibu wa kisheria wa kusomea dua, afunguke huyo shetani mara moja, ataungua biidhnillah na homa itakwisha kabisa. Watu wanampiga simu, jamani shekhe, mimi na homa, mimi ikifika kila siku saa usiku, mara utosini kuna kuwa hivi, mara hivi mwili unawaka moto, mara nakuwa na homa za kila mara. Rudini tu kwenye Qur'ani, madaktari hawa hospitali zenu hawawezi hayo mambo. Sana sana watafuteni wa matabibu wale wa kisheria. Nakwambia ati wakati mwingine nyinyi mnafeli kwa sababu pia ni watu gani wanaosomea dua. Mnachanganya changanya watu wenye kusomea dua. Kuna watu wana mix mix mambo. Ukisikia tiba ya kisheria haina kuchanganya na vitu vingine. Mara leo kuna nyota, mwenye nyota yako imeharibiwa. Mara leo kuna mapete, mapete naye anasaidia. Huwezi kupona. Na kielelezo wengi ambao mmepita huko, wengi mnanipigia simu mnasema kweli Sheikh unatuambia sisi tumetumia gharama kubwa bado hatujapona. Hauwezi kupona kwa watu kama hao. Tafuteni watu tiba ya kisheria na uwe na subira. Unapofanywa dua uwe na yakini Allah atakuponya. Mna tatizo, mna haraka, mnataka wale wenye kuwasomea dua ndio kwamba wanawaponya. Ponya liko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnafeli hapo tu pia. Lakini mkisimama sawa sawa kama wao wenyewe walivyosimama sawa, na nyinyi watu mnatibiwa mkisimama sawa sawa, wao unapona tu. Ni tatizo dogo kweli kabisa kwenye mwili wako, japo umeliona ni kubwa. Kwa Allah hakuna kitu kikubwa ambacho kinaweza kikashindwa na Qur'ani. Kwa ndugu zangu, soma aya hizi, homa yako itaondoka kabisa biidhnillah. Imesomea maji alafu na kuoga na kunywa kwa nia ya kuondosha ile homa. Huyo ni kama ni khadimu siri ataondoka, kama ni homa tu kweli itaondoka biidhnillah taala. Kwa ndugu zangu, nakuombeni sana sana muitumie Qur'ani kwa ajili ya kutengeneza afya zenu. Usikate tamaa. Watu wamekwisha kata tamaa kabisa kabisa, mpaka wanashangaa. Anakupigia simu mtu anakuambia, Sheikh, mimi na miaka zaidi ya 20 sasa na matatizo hayaishi na nimetumia gharama kubwa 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 kujitibu kwa mashehe hao wengine hao. Huo tumepoteza muda mwingi kabisa kwa kweli, tumetumia gharama kubwa lakini bado hatuponi. Kwa ndugu zangu, jifanyeni wenyewe haya. Ukishindwa, ukijifanyia ikishindikana, watafute sasa wale matabibu ambao wamesimama vizuri kisheria, wallahi watakuondoshea tatizo lako. Na kuombeni sana msubscribe channel yetu na pia comment zenu na pia kushare katika magrupu kwa ajili ya kuwapa faida watu wengine. Wama alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.